Wanatuita hizo miti, wanakujia kwa kadri dereva na wanasema hii barabara ipite, ambapo hiyo barabara ndio imetumaliza, ndio inatuua. Mungu ndiye aliumba hii mchanga na akaumba sisi wanadamu tuishi. Sisi hatujatoka Uganda wala hatukutoka Somalia. Imekuwa tu kadri dereva tu atiipite, na hii barabara ndio imetuua sisi. Shida ile sisi tunaletewa hapa ilikuwa shida kadri dereva, na hiyo kadri dereva ndio imetuua. Wengine sasa wako na marisasi, kuna wenye wameumia mpaka miguuni viwete, ambapo tena wamerudi tena saa hii tena kwa saa hii penye tunasimama hivi. Sasa tunauliza, kwani sisi serikali ndio anafaa kutulinda ama serikali ndio wanatuua? Sababu wakituambia sisi tutoke, hakuna mahali sisi tunatoka, na bado kuna sheria na kuna katiba. Sheria inasema toa ule mtu, ukitoa hapo peleka mahali fulani, ambapo hawa hawafuati sheria, wameweka juu ya miti. Naye katiba inasema mahali uko hapo umekaa miaka 7 ama miaka 10, hapo ni kwako. Sisi hiyo sheria zote sisi tunajua, ambapo hii serikali haifuati sheria. Sheria ameweka juu ya miti na yetu juu hakuna haja useme ati Mukuru kwa Njenga wanapewa affordable houses na imewekwa kwa social media na sisi wenyewe tukiwa huku hatujui. Habari ilitangaza Mukuru kwa Njenga amepewa affordable houses. Hiyo nilisikia kwa taarifa ya redio.
Na mumepewa?
Sisi hatujapewa, hata hatujui, hatujahesabiwa pale, hatujahesabiwa.
Hakuna kiongozi wenu
Hakuna huyo DC, hakuna chief ametuambia. Sisi tuko tu hivi tu penye tuko.
MCA wa hapa ama mheshimiwa wa hapa amekuja kuelezea?
Hakuna hata MCA, hata bunge, hata chifu, hakuna.
So you are not aware kama kuna nyumba zinapeanwa.
Hakuna, sisi hata hatujui manyumba ziko wapi. Yaani sisi hatujui chochote penye tuko. Suluhu sasa, Ruto yeye ndiye anafaa asimame aheshimu sisi wananchi wale wa Mukuru kwa Njenga.